A blessed Sunday to you. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, wonderful. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Hoping ya kwamba Jumapili yako inaendelea kuwa salama kabisa and the Lord is faithful. The Lord is faithful. Nataka nikupatie neno la leo, habari njema ya leo, oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba Mungu anajua kupeana kelele za furaha. Unanipata? Kelele za furaha. Ya, enda usome Zaburi 126, Psalm chapter 126. That when the Lord alipowatoa hawa mateka, ya, akawarejesha, akawatoa katika utumwa, walikuwa ni kana kwamba wanaota. Do you know, Mungu anaweza akakufanyia mambo mpaka ukaona kana kwamba unaota. Amen. Ukaona ni kana kwamba unaota kabisa. Ukajiuliza, is it me? Inafanyika yani? Alafu inafanyika na spidi nyingine mpaka unashangaa. Unajiambia wait a minute. Ebu, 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 ebu. Unajichuna. Shup. Ukisikia uchungu unajua kwamba niko sawa. Niko sawa kabisa, hii si ndoto. That is what God is going to do. Never underestimate God. Mungu hufanya mambo ya ajabu. Hawa mateka waliporejeshwa walikuwa ni kana kwamba wanaota. Mpaka watu wengine wakaanza kushuhudia kwamba wow, Mungu wao amewatendea makubwa. Mungu ametutendea mambo makubwa jamani, wacha tufurahie. Na kuna verse ambayo inasema, napenda pale, inasema ya kwamba ulienda kwa kilio, utarudi kwa kelele za furaha. I don't know ulifanyiwa nini, sijui ni wapi ambapo mambo hayakwenda vizuri, ukatoka pale kwa kilio. Could be hata ni mtu alikuacha, mtu alikufanyia uovu. You know, things do happen katika ulimwengu wa leo jamani. Na unapata kwamba umekuwa katika kilio. Hicho kilio hiyo ni mbegu. Ni mbegu ambayo ulipanda. Ukaambia Mwenyezi Mungu, Baba unikumbuke. Ukaomba, ukamwaga machozi, ukatoka kwa kilio. Maybe hata maisha yako yamekuwa ya kilio. Umepanda mbegu. Na unajua kunakuwa na misimu. Kuna msimu wa kupanda, msimu wa kulia, na pia msimu wa kuvuna na kurudi na kelele. Sasa that is the season. I am decreeing upon you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. You are now entering into a season of harvest. Hallelujah. You are entering into a season of kelele za furaha. Wacha vile umekuwa ukifanya kelele tu za kilio, kelele tu za kujihurumia, kelele za uye Mungu nikumbuke, kelele za kuwa pale chini. I know, I feel you. Ninajua hii hali si rahisi. Lakini hiyo season sasa inapita. A new season ya kushangilia, ya kufurahia ndio hii. Pokea kelele za furaha. Amen.